Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Ikiwa imepita miaka 5 baada ya janga la COVID-19, China inashuhudia kuzuka kwa ugonjwa wa metapneumovirus kwa binadamu au kwa kifupi ukijulikana kama HMPV. Kulingana na ripoti za machapisho kwenye mitandao ya kijamii, hospitali nchini China zimejaa watu walioambukizwa na mahali pa kuchoma maiti kumezidiwa. Baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii wanadai kwamba virusi vingi ikiwa ni pamoja na mafua, HMPV, Mycoplasma pneumonia pamoja na COVID-19 vinazunguka nchini China. Kuna hata madai kwamba Uchina imetangaza hali ya hatari, lakini hata hivyo hakuna uthibitisho rasmi wa madai hayo. Virusi vya HMPV husababisha dalili zinazofanana na mafua. Kwa kawaida virusi hivi huathiri mfumo wa juu wa upumuaji, lakini wakati mwingine inaweza kusababisha maambukizo ya njia ya chini ya upumuaji pia. Virusi hivi vya HMPV ni virusi vya kawaida zaidi katika majira ya baridi. Dalili za HMPV ni sawa na zile za mafua au homa ya kawaida. Inaweza kuenea kutoka kwa mtu aliyeambukizwa hadi kwa mwingine kupitia kukohoa, kupiga chafya au kugusa mtu binafsi. Baadhi ya dalili za kawaida ni pamoja na kikohozi, homa, kubana kwa pua, maumivu ya koo pamoja na kukosa pumzi. Kipindi cha homa hii kinakadiriwa kuwa ni siku 3 hadi siku 6 na muda hutegemea na ukali wa maambukizi. Je, ni nani aliye katika hatari kubwa zaidi? Watoto wadogo, watu wazima pamoja na wazee na wale walio na kinga dhaifu wako katika hatari kubwa ya kupata ugonjwa huu mbaya kutokana na virusi vya HMPV. Je, matatizo ya HMPV ni kama vipi? Wakati mwingine HMPV inaweza kusababisha ugonjwa mbaya ambao unaweza kuhitaji kulazwa hospitalini. Lakini kwa ushauri wa kiafya wanashauri kwamba unaweza kupunguza hatari ya kupata virusi vya HMPV na magonjwa mengine ya kupumua kwa hatua hizi. Kwanza ni kunawa mikono kwa sabuni na maji kwa angalau sekunde 20 ili kudhibiti kuenea kwake. Lakini njia nyingine ni kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Lakini njia nyingine zinazoshauriwa ni kuzingatia kuvaa barakoa na kuepuka kuwasiliana na wale ambao ni wagonjwa. Lakini njia nyingine ni kuepuka kugusa macho, pua na mdomo kwa mikono ambayo haijaoshwa. Lakini njia nyingine ambayo inashauriwa ni kufanya mazoezi ya kujitenga ikiwa wewe ni mgonjwa tayari. Hivi sasa hakuna tiba maalum ya kuzuia virusi hivi au chanjo ya kuzuia virusi vya HMPV. Hizo ndizo habari ambazo zinaajiri huko nchini China.